Hebu tumuunge mkono rais wetu kwa maendeleo haya anayoyaleta. Na sisi njia pekee ya kumuunga mkono ni kujitoa, kuhakikisha watendaji wetu wa serikali kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, tunakuwa tunafanya mobilization ya wananchi ili miradi hii iweze kukamilika na tuisimamie vizuri, tarafa, wilaya na kadhalika. Hivyo ndivyo tunavyomuunga mkono, na ndiyo maana mmeona katika wilaya yenu miradi mingi ambayo sidhani kama nyinyi wana Budekwa ama wana Maswa mmeshaiona kwa kipindi chochote kile cha wilaya hii ambayo imefanywa ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kafanya mambo makubwa, na leo hapa Budekwa sekondari kuna mradi mkubwa huu wa kujenga bweni ili kuweza kuwalinda watoto wetu wa kike. Mtoto anapokuja kukaa hapa hapa shule, maana yake mawazo yake yote yanakuwa katika elimu yake, na hilo ndiyo lengo la rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Hii miradi inayoletwa na pesa ambazo zinaletwa na serikali, tena zinaletwa bure, hatutakiwi hata kulipa hata fidia. Ni kuhakikisha tu watoto tumekamilisha mradi, watoto wetu wamesoma. Sasa Mheshimiwa Rais ametuletea hizo fedha ili tuweze kuwanusuru watoto wetu waweze kusoma kwa amani, wakae kwenye majengo haya, tuwaepushe na mimba za utotoni. Sisi jukumu letu wazazi ni kutekeleza tu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu una manufaa makubwa sana kwa watoto wa eneo hili, hasa kwa wa kike, kwa kuwa utasaidia watoto wanaotoka katika kaya maskini na wengine kuweza kusoma vizuri na kutimiza ndoto zao. Vilevile utasaidia kupunguza mimba zisizotarajiwa na hivyo kuongeza wigo wa watoto wa kike wengi kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fursa ya kutekeleza mradi huu mkubwa. Kazi iendelee.